Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji unayofuatilia vipindi mbalimbali kutoka kwenye channel ya NYTV. Kwa majina yangu mimi naitwa Joyce Ngewe. Mimi ni mama mchungaji. Na mshukuru Mungu alinipa neema, miaka miwili imeshapita sasa. Mume wangu alifariki, wengi mnamfahamu. Alifariki akatuacha mimi na watoto, lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Ametusaidia, ametulinda, ametupa afya njema. Tunamshukuru sana. Lakini na kwa sasa mimi ni mshirika wa ninaabudu kanisa la TAG BCCT kwa Pastor Nkone, niko pale, namshukuru Mungu amenipa neema kulelewa pale. Kwa sasa mimi Mungu amenipa huduma ya watoto. Na namshukuru Mungu pia kwa sababu amenipa neema na kibali kuwa na kipindi katika hii channel ya NYTV. Hiyo ni neema kwangu, ninamshukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Lakini pia ninakukaribisha wewe mzazi, kijana, mlezi na jamii kwa ujumla ambao mna shauku na kujifunza mambo ya watoto. Nitakuwepo katika hiki kipindi, nitakuwa nafundisha masomo ya watoto ambao yatakuwa tunajifunza siku ya Jumanne. Ambao kichwa cha somo nimekiita kwamba namna kumjua mtoto, kujua siri ambazo Mungu ameweka ndani ya mtoto. Kwa hiyo katika vipengele mbalimbali ambavyo tutakuwa tunajifunza, tutaanza kipengele cha kwanza, tutaona namna ambavyo Mungu amemuumba mwanadamu. Tutajifunza, alafu tutakapokuwa tunaendelea na mfululizo wetu, tutajifunza mtoto ni nani. Tutajifunza, tutamjua mtoto ni nani, lakini pia tutajifunza kwamba tutajua mahitaji ya mtoto ni yapi, lakini pia aina ya malezi tutajifunza, na tutaona jinsi ambavyo Mungu anamtazama mtoto kwa namna ya pekee sana. Lakini pia tutajifunza pia kwamba tutaona mifano tofauti kutoka kwenye Biblia, wale watoto ambao walikuwa hodari tutawajifunza pia, tutawaona kwenye Biblia. Alafu pia tutaona wajibu wa wazazi, wajibu wa walezi mbalimbali, wajibu wa kanisa, wajibu wa shule na jamii kwa ujumla, jinsi ya kulea watoto. Kuna wajibu ambao Mungu anakuwa amewapa hao walezi. Kwa hiyo tutajifunza. Usikose kufuatilia hivi vipindi, ni muhimu sana. Wewe kijana unaweza ukasema labda kwamba mimi sina familia, sina watoto, lakini nakukaribisha katika hiki kipindi. Kitakuwa kipindi muhimu sana na maalum sana kwa ajili yako. Kwa wazazi, walezi mbalimbali, walimu, ninawakaribisha katika hiki kipindi, msikose kukifuatilia. Kuna vitu vikubwa Mungu atasema na wewe, utakuwa mtu atasema na wewe na utajifunza vitu vingi kuhusu watoto. Kama ambavyo nimejitambulisha mwanzo kwamba mimi naitwa Joyce Ngewe, natamani kukuambia historia fupi ya maisha yangu toka nikiwa utoto mpaka nilipofika. Ninakukaribisha sana uweze kusikiliza. Kuna vitu vingi utajifunza, kuna vitu vingi ambavyo utavisikia vitakutia moyo na kukuongezea vitu vizuri zaidi. Mimi ni mtoto wa sita katika watoto 9. Ni mzaliwa wa Iringa. Mimi kabila langu ni Mbena. Namshukuru Mungu alinipa neema ya kuzaliwa katika familia ya wazazi ambao wameokoka. Mimi nina wazazi wangu wote wawili, nina baba lakini pia nina mama. Hao wazazi wangu wamekuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni mtoto wa madhabahuni. Ni mtoto ambaye nimelelewa, asubuhi unaamka kusali, usiku lazima unasali, unaomba. Yaani nimekuwa katika mazingira ya ibada. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hiyo neema. Kama mnavyojua watoto wengi wa watumishi wa Mungu wanavyolelewa, kuongoza sala ya toba kila siku kwao ni kawaida sana, na mimi ni miongoni mwao. Nimeongoza sala ya toba nyingi, kuombewa kwingi, lakini hayo maombi hajawahi kuniacha. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo neema ya kuzaliwa kwenye hiyo familia. Lakini leo namshukuru Mungu kwa sababu natamani kukuambia habari yangu katika makuzi yangu niliyokuwa nakuwa, malezi ambayo nimelelewa nyumbani. Ninachokumbuka katika utoto wangu, nimeshawahi kumwambia mama yangu kwamba mimi napenda watoto. Na nakumbuka pia katika makuzi yangu ya nyumbani mimi nimekuwa nina dada zangu.
Nina kaka zangu, kwa kuna watoto ambao walikuwa tunawalea, wa dada zangu wanakuja pale. Ninakumbuka ambacho kilikuwa kinanivutia zaidi ni namna ya kukaa na wale watoto. Nilikuwa nina watoto ambao ninawajali, ninawafurahia. Kwa hiyo dadangu, nakumbuka dadangu mkubwa alikuwa ananiamini sana kumlelea watoto wake. Alikuwa anajisikia vizuri akiwa kwangu, anaona wako salama. Kwa hiyo kuanzia hapo ndipo ambapo mimi nimeanza kugundua kwamba mimi nina wito wa malezi ya watoto. Kwa hiyo wakati huo wote nimekuwa nikikua hivyo, nakumbuka nyumbani kwetu walikuwa wanakuja watoto wengi sana. Wakija pale wanacheza, wanafanya nini, lakini nilikuwa siwaachi. Nilikuwa nawapikia chakula, ninawapa chakula, wanakula, wanafurahia, wanaondoka. Lakini pia katika makuzi yangu ya kwenda shule, nimeenda sekondari. Wakati nakumbuka wakati niko sekondari, ninaendelea kumuomba Mungu, mimi nataka kuwa nani? Nikiwa kidato cha kwanza, nilikuwa namuomba Mungu kwamba nataka kuwa nani. Wakati huo sijaokoka ile ya kumkiri Yesu binafsi. Nilikuwa bado sijaokoka, ila nina wokovu ule wa wazazi, nimefundishwa na najua kabisa siwezi kufanya hiki na ninaendelea. Na nimefika tayari shule, sasa ninajitegemea mwenyewe. Na wakati naendelea kuendelea kwenda na ibada, kujifunza neno la Mungu kwenye mazingira ya shule, na baadhi ya wanafunzi wenzangu wengine ambao walikuwa wanaokoka kupitia mimi, tukawa tunaenda nao ibadani, wakaja baadaye wakawa wanaenda kubatizwa. Sasa mimi siku moja nikakumbuka kwamba mimi sijawahi kuongozwa sala ya toba. Ni kweli nimetoka kwenye familia ya waliookoka, ni kweli wa marafiki zangu nimewashawishi, wamekuja kanisani na wako kwenye mafundisho ya ubatizo, wanataka kubatizwa, lakini mimi ambao nimewaleta sijafanya nini? Sijawahi kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Zaidi tu ya zile toba na kuongozwa toba, sala la toba na wazazi wetu kama kawaida. Kwa hiyo baada ya kugundua hivyo, nikawaambia marafiki zangu kwamba jamani, mimi naomba turudi tena kwa mchungaji. Mimi nimekumbuka kwamba sijawahi kuongozwa sala ya toba. Marafiki zangu wakanisindikiza, nikamwambia mchungaji mimi nataka kuokoka. Nikaokoka kwa mara ya kwanza nikiwa kidato cha kwanza, nikaokoka. Nikaanza na mimi mafundisho ya ubatizo, nikabatizwa. Kuanzia hapo sasa nikaanza kumuona Mungu anakaa kwangu kwa namna ya tofauti. Sasa nikaanza kumjua Mungu binafsi kama Joyce, sio tena ule wokovu wa wazazi ambao wamenifundisha. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikaanza kuwa namuomba Mungu kwamba mimi natakiwa mimi ni mtu wa namna gani, nitakuja kufanya kazi gani, nitakuwaje, future yangu itakuwaje. Wakati naendelea kumuomba Mungu, ndani yangu nikawa nasikia kwamba kama mimi ni mtu ambaye ninatamani kulea. Yaani hicho kitu ndo kikawa kinakuwa nafurahi zaidi. Nikawa nawaza kwamba labda nitakuwa na sehemu ya watoto kulelea. Hasa kwa wakati huo nilikuwa sijui kwa namna ipi, lakini nikawa nasema mimi lazima nitakuja kuwa mlezi wa watoto. Sasa baada ya hapo nakumbuka kitu cha tofauti sana, wakati naendelea kumwomba Mungu, siku nikaamka mapema sana wakati niko shule hostel, nikasema leo nachukua hii pesa yangu ya akiba ya matumizi, naenda kumtolea Mungu sadaka. Nataka anithibitishie kwamba mimi nitakuja kuwa mtu wa namna gani. Kwa hiyo nikaenda nikawahi sana, nakumbuka siku ile kanisani mapema kabisa nikamkuta mchungaji, nikamwambia, nikasema mchungaji, mimi naomba uniombee. Nataka kujua kwamba mimi nitakuwa mtu wa namna gani. Natamani kuwa hivi lakini sijajua kama ni mapenzi ya Mungu. Na sadaka yangu hiyo nikampa mchungaji akaniombea. Kwa toka kipindi hicho nikaanza kuona kwamba mimi nina wito wa watoto. Nikawa napenda watoto. Wakati mwingine hata mimi nisiposema, wale watu ambao wamenizunguka wananionyesha kwamba mimi watoto wakiwa kwangu wanakuwa salama. Kwa hiyo safari yangu ya huduma ikaanzia hapo. Sasa nimefika kidato cha pili, niko committed na mambo ya Mungu kama binti ambao niko shule, lakini ile bidii yangu ya kumtafuta Mungu, Mungu akanisaidia, nikapata dada mzuri ambaye ameokoka pale shuleni. Nikaambatana naye, akawa rafiki yangu mzuri, akawa ananifundisha mambo ya Mungu. Nakumbuka siku moja akanishawishi kwamba kuna makongamano ya wanafunzi ambao ya Easter. Kwa akanielezea jinsi ambavyo uzuri wake upo, na mimi kwa sababu nilikuwa nina shauku afu napenda kujifunza, nikamsikiliza, nikasema basi ikifika hiyo wakati wa Easter lazima nitaenda. Na mshukuru Mungu akanipa hiyo neema.
Nikaweza kufanikiwa kwa mara ya kwanza nikiwa kidato cha pili, nikaenda kwenye hilo kongamano la Easter. Na wakati nimefika kule, kwa sababu ya shauku yangu kubwa ambayo nilikuwa nayo, niliwahi mapema sana hata kabla ya kambi, yani ndo anaanza kuandaa wanafunzi wajafika, mimi nikawa nimeshafika, nikapokelewa, nikawekwa kwenye hostel fulani, nikawa nimetulia nikisubiri wengine kuja jioni. Wakati tunaendelea kwenye lile kambi, kwa asili mimi sio mtu ambaye nilikuwa na ichanganya na watu au kuongea, au watu wengine wanaweza kusema wanasema ni wapole, lakini nilikuwa mtu wa design hiyo. Kwa hiyo sasa wakati ya mazingira yale nimefika, hakuna mtu ambaye anaweza angetarajia mimi kuonekana au labda kufahamika. Kwanza hata shule niliyokuwa nasoma haikuwa shule maarufu sana, kwa sababu ilikuwa ni shule ambayo imejitenga sehemu na shule ya wasichana tupu. Kwa hiyo nikiwa pale, afu nilikuwa niko mwenyewe na huyo dadangu baadaye akaja. Kukawa siku moja nakumbuka kuwa kuna uchaguzi. Sasa mimi dadangu yule alikuwa anajua kwamba mimi siwezi kuongea. Kwa hiyo hata wakitupanga kwenda kuhubiri mitaani sitaweza. Akawa ananiambia sasa wewe Joyce, kwa sababu nakujua, sisi twende tukaombe. Na mimi nilikuwa najua hiyo tu ndo naweza kuomba, kuwaombea wale watu ambao wanaweza kufanya nini, kwenda kushuhudia. Kwa hiyo tukakubaliana na dada yangu, tukawa waaminifu kufunga kwenye ile kambi na kuwaombea watu ambao wanaenda kushuhudia. Nakumbuka siku mara ilikuwa ndo mara ya mwisho wameenda kushuhudia. Mimi nikaenda na dadangu tukawa kwenye maombi tu. Wakati nakumbuka tukiwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu akawa ananisemesha. Wakati huo yule kiongozi wa maombi anasema tuombee jioni, kutakuwa kuna uchaguzi wa viongozi wa mkoa. Kwa hiyo sasa tukawa kwenye maombi tunaomba, tunaomba. Na sifa za viongozi lazima wawe wamejazwa Roho Mtakatifu. Sasa yule kiongozi anayetuongoza akasema hivi, kabla hatujaomba huko kote, tuombe kwanza sisi waombaji tujazwe Roho Mtakatifu. Hasa wakati huu mimi hata sielewi, sijajazwa Roho Mtakatifu. Naomba na mimi nikawa na shauku, nikasema Mungu na mimi naomba nijaze Roho Mtakatifu. Kwa mara ya kwanza kwenye ile kambi nikajazwa Roho Mtakatifu. Nilivyojazwa tu Roho Mtakatifu ndani yangu, nikasikia kwamba naambiwa utaenda kuchaguliwa kwa kiongozi. Nikasema haiwezekani. Nikaendelea kuomba, naomba, nikaomba, nikaomba, tukamaliza. Wakati huo nilikuwa binti mdogo kabisa. Na hilo kambi lina watu wakubwa, watu wa vyuo vikuu, mashule ambayo yanafahamika, yani maelfu ya watu wamejaa kwenye ule ukumbi. Kwa hiyo kwamba eti mimi Joyce naweza nikawa kiongozi ni ngumu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ikafika jioni, niko na dadangu tunapiga story, wakasema, nakumbuka wakasema kwamba kila shule waandike majina ya watu, ni lazima kuandika. Sasa tukawa tunasema sisi tuko wawili, yule dadangu alikuwa anakaribia kumaliza. Wewe Joyce, ninavyokujua ulivyo mpole hivyo, utaweza kuongea wewe, utakuwa kiongozi. Sasa kwa sababu viongozi wametuambia ngoja tutii, mimi nitakuandika tu jina. Akana nitania akasema wewe mdogo wangu hata huwezi kuchaguliwa, hata usiwe na wasiwasi. Kwa akaniandika jina, wakalipeleka. Sasa cha ajabu, Mungu alivyo ajabu. Katika kuchaguliwa yale majina ya viongozi wa mkoa, na mimi jina langu likawepo kwenye nafasi ya nini? Ya uwazini. Kuna mwazini msaidizi na mwazini mkuu. Sasa mimi nikawekwa kwenye mwazini mkuu. Afu mwazini msaidizi alikuwepo watu wengine ni wakubwa kwangu kabisa. Wako juu. Sasa wakati tunaitwa wanataja pale nafasi fulani itakuwa hivi, nafasi dadangu akasema hauwezi kuchaguliwa bwana, hata usiwe na wasiwasi. Oh, umeshindanishwa na watu wa mashule makubwa, watu wa vyuo, haiwezekani. Nikajitia moyo. Wakati wa uchaguzi sasa umefanyika uchaguzi, umeisha. Sasa wakati wa kutaja matokeo, hapo sina wazo, nasema haiwezekani, mimi hawezi kunichagua. Mungu alivyo ajabu. Wametaja nafasi ya makamu, wanakuja nafasi ya mwazini mkuu. Nashangaa ni jina langu. Kwa kweli sikuwa nilifanya kama sijasikia, na dadangu akasema haiwezekani, labda sio Joyce wewe. Wakawa wanaangalia sehemu nyingine. Wakarudia tena. Mimi nimekaa pale kwa sababu sielewi, nikasema haiwezekani, sio mimi. Baadaye wakasema ni wewe Joyce fulani fulani fulani, wakani nani, ikabidi nisimame. Kwa kweli kwangu ilikuwa kama ni kitu cha ajabu sana. Nilishtuka, lakini nikakumbuka wakati niko kule kwenye maombi, Roho Mtakatifu akaniambia nimekujaza Roho Mtakatifu kwa sababu nataka utakuwa kiongozi. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo, nakumbuka siku hiyo nililia sana kwa sababu uzuri nilikuwa na wale viongozi walikuwa ni wakubwa. Namkumbuka dada mmoja alikuwa katibu, alikuwa anaitwa Janet Mkamba, dada yangu, kina Geoffrey na wengine wale wakubwa wakubwa.
Walikuwa wako vyuo, kwa wakanitia moyo, wakasema Joyce, hata usiogope, sisi dada zako tupo na kaka zako tutakufundisha, hata usihofu. Kwa hiyo Mungu akanisaidia, nikaanza utumishi wangu kuanzia hapo. Nikaanza kujifunza, nikaanza kutumika, nikaendelea vizuri. Wakati huo na pia shuleni kwangu nikawa pia kiongozi, nikawa namtumikia Mungu, nikawa ni mtu mwenye bidii nyingi sana nikiwa shule hapo kwenye mambo ya Mungu, nikawashawishi watu wengi kumjua Mungu. Na mimi mbinu yangu kubwa niliyokuwa naitumia ni ya kimya kimya kumshuhudia mtu, kwa sababu sina uwezo wa kuongea kwa watu wengi. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, natafuta tu mtu mmoja, naongea naye neno la Mungu, nampa kipeperushi. Hivyo nikajikuta nimewafikia watu wengi sana. Bweni la kwanza, bweni la pili, wao bila kujua mimi nawaambia habari za Yesu muda gani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa hicho kipindi ambacho Mungu alinipa, nikafanya utumishi, nikaendelea na masomo mpaka nikamaliza, baadaye nikaja chuo. Na sasa hapo sasa nimejuaje kwamba sasa hii karama yangu ya ambayo Mungu amenipa ya malezi imeendelea? Maana kuna kujua alafu kuto kuendelezwa. Lakini mimi nilijua kwa sababu imeendelea hii karama, kwa sababu na nimetiwa moyo kuendelea kufanya hivi, ndio maana mpaka leo niko hapa mbele yako kukuambia nina ujasiri mkubwa kwa sababu Mungu amenisaidia. Haikuwa kwa nia yangu mimi binafsi, lakini Mungu aliwatumia watu mbalimbali. Mtu mmoja wapo aliyotumiwa kuhusu huduma yangu ya watoto ni mume wangu ambaye tayari alishatangulia. Alikuwa mtu wa pekee sana. Wakati amenichumbia, kitu cha kwanza alichosema, alisema anatamani kuwa na mke mwalimu. Alizitoa sababu zake kwa sababu yeye atakuwa bize kwa mambo ambayo ameyasomea, kwa anatamani kuwa na mke ambaye atalea watoto. Kwa hiyo akaniambia, Joyce, nilikuwa mimi napanga kwenda kusoma mambo ya biashara na nimeshatafuta chuo na nini. Akaniambia, akasema nakuomba usiende, ukiwa muhasibu mimi ndo mume wako. Kwa hiyo sasa uhasibu kama hauna maana kama mume nisipokuwa na ufurahia. Mimi nimekuchagua wewe ukiwa mwalimu naridhika kabisa, na hata usihangaike kusoma mambo ya walimu wa sekondari, nataka usome mambo ya watoto. Kwa kweli wakati huo vyuo havikuwa vingi. Kwa neema ya Mungu nikashangaa tu kuna chuo kimeanzia, havikuwepo, havikuwa vinafahamika. Kikaanzishwa chuo, nikaanza masomo. Nikaenda hicho chuo, nakumbuka shemeji yangu mmoja akanisaidia, nikaanza hicho chuo kule Mbeya. Nikaanza kusoma mambo ya watoto, early childhood psychology ya watoto kwa mara ya kwanza. Naenda nikakuta naipenda ile kozi, nikaifurahia. Kuanzia siku hiyo nikasema sasa kumbe mimi nasoma kwa ajili ya watoto wangu. Wafaidika wangu wa kwanza watakuwa ni watoto wangu. Kwa hiyo akanisaidia nikamaliza. Yule mchumba aliyekuwa ameniahidi kwamba atanioa, na kweli Mungu akampa neema akanioa, tukaanza maisha. Lakini akawa ananisapoti na lakini pia nilikuwa ni mtu ambaye nasoma sana vitabu. Nilikuwa nasoma vitabu vya watoto, namna ya malezi, nilikuwa naangalia video mbalimbali, tukiwa tunasapotiana na mume wangu wakati huo, alikuwa ananitia moyo, akiona vitabu ananunua, ananiletea. Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza. Na watoto sasa walipoanza kukua kwenda shule, wakifikisha miaka 3 akaenda shule moja. Na wakati nawalea, nachokumbuka, nilikuwa ninawalea kwa sababu nimeshasoma na nilikuwa ninatamani kuona watoto wanajifunza, wanamjua Mungu. Nikawa nawalea kwa namna ambayo ninaona kwamba Mungu ananitaka nifanye vile. Yaani nilikuwa nafanya kama kwa Bwana, sio kwa sababu ni watoto nimewazaa mimi. Kwa hiyo nilikuwa mtu mwenye hofu sana. Hicho kitu ambacho nikikumbukaga nashangaa. Nilikuwa ni mtu mwenye hofu sana. Yaani nilikuwa nalea sio kwa mazoea au kwa sababu nimejifunza, hapana. Kwa hata yule mtoto nilikuwa nikimwangalia simuoni kama mtoto wa kawaida. Kwa hiyo nilikuwa najikuta mtoto yoyote nitakayemuona kanisani, mtaani, nikipita barabarani, simuoni kama mtoto vile alivyo, labda kama mchafu mchafu au amevaa hivi au zile tabia zake ambazo wazazi wengi tunasema huyu mtoto mtundu, huyu mkorofi. Yaani mimi vile ni kwangu vilikuwaga, nilikuwa naona sivioni. Zaidi tu naona kama mbona huyu kama mtoto sio mtu wa kawaida. Yaani nilikuwa naona kama kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya watoto. Kwa hiyo sasa siwezi kuexpose kwa wazazi wengine, hasa hicho kitu nikawa nafanya kwangu, kwa sababu nikasema Mungu, kwa sababu umenipa neema ya kufanya kunipa mtoto, basi sasa hicho kitu ambacho natamani nitakifanya kwa huyu mtoto ambao umenipa. Kwa sasa nikaanza mazoezi.
Nikaanza kujifunza vile vitu nilivyojifunza chuo, wapi nilivyosoma, nikaanza kufanyia mazoezi kwa yule mtoto. Nikijifunza kanisani, naanza kufanyia mazoezi kwa yule mtoto. Kwa hiyo yule mtoto akawa kama vile ndio field yangu. Nikawa najifunza, nikaendelea, mtoto akaenda shule. Sasa yale mazingira ya nyumbani niliyokuwa nafanya, nilivyofika mtoto ameanza shule, kitu ambacho yule mama mwenye shule, yule mwenye shule akakiona cha tofauti kwa watoto wangu. Hapo bado naendelea kuendelea safari ambayo imenifanya mimi nikajua zaidi huduma yangu kwa kupitia watu tofauti. Sasa yule mama mwenye shule akawa anauliza, akasema huyu mtoto analelewa na nani? Kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu naenda kumchukua pale shule, babake alikuwa anafanya kazi karibu, kwa alikuwa anaenda kumchukua na kumrudisha. Kwa hiyo sasa akajaribu kufuatilia. Siku moja babake akati ameenda kumchukua shule, akabidi akamuuliza, akasema hivi huyu mtoto analelewa na nani? Akasema huyu mtoto analelewa na mama yake. Yule mama alishangaa, akasema mama yake yukoje? Akasema ni mama tu wa kawaida. Hasa yule mama akawa anatamani kunifahamu. Akaongea vitu sana na mume wangu. Siku hiyo mume wangu hakuweza kuniambia, akarudi. Lakini na kumbe walikuwa wamejadili kwamba yule mama akamwambia kama huyu mtoto analelewa na mama yake, basi ninaomba kama mamake hajawahi kusoma mambo ya watoto, naomba umwambie mpeleke. Akasema ameshawahi kusoma. Akasema hapana, ninaomba umuongezee tena aende kusoma psychology ya watoto kwenye chuo fulani alikitaja cha Montessori, naomba umpeleke kule. Kwa hiyo akawa ameongea, akasema sawa basi tutafanya. Kwa sasa huo mwaka ndo yule mama akanikumbusha huu mwezi huu ndo anachukua fomu. Kweli ile fomu nilienda kuchukua tu kwa kumtia moyo. Nikamwambia sawa nimechukua fomu, lakini sikuenda chuo. Sikuwa tayari kwenda chuo. Niona tu ngoja nibaki. Lakini mwaka uliofuata yule mama sijui alikuwa na mamlaka gani Mungu alimtumia. Mwezi ulivyofika ule ule, mimi nimesahau kabisa, alituma ile message ya mamlaka sana. Akasema Joyce, mama Enoko, naomba uende chuo ukachukue fomu ujiunge uanze kusoma. Ile message kwangu ilikuwa ina nguvu sana. Kwa kweli sikumtafuta, sikufanya nini, nilichukua hatua. Siku hiyo hiyo nikaenda chuo, nikachukua fomu, nikajaza, nikafanya interview zote zilizokuwepo, nikaanza kusoma masomo yangu ya chuo tena ya saikolojia ya watoto kwa mara nyingine. Sasa wakati huo tena nikawa tayari na mtoto mwingine ameanza shule pale pale. Kwa sasa yule mama akawa rafiki yangu, akaanza kunifundisha kwa sababu yeye amesoma na yeye mambo, ni mlezi afu ameshakuwa mtu mzima na uzoefu. Kwa akawa sasa kama ni mtu ambaye ninajifunza kutoka kwake. Nikawa nauliza maswali mengi, nikikutana na changamoto ya watoto wangu kwa sababu wako tofauti wa kike na wa kiume, nikawa ninamfuata namwambia mbona mtoto wangu ninaona na tabia fulani mimi sielewi. Yule mama alikuwa ni mtu mzuri sana, akawa ananielekeza, anatufundisha na mume wangu anasema huyo mtoto fanyeni hivi na hivi na hivi. Na mnavolea leeni kama mnafanya kwa Bwana. Yaani hicho kitu alikuwa akiniambia kama mnafanya kwa Mungu, hao watoto sio wenu. Nakumbuka yule mama alikwambia hao watoto sio wenu, hao ni watoto wa Mungu, nyinyi mtadaiwa. Kwa alikuwa akiniambia hivyo, ninaumia sana moyo wangu. Kwa hiyo nilikuwa nikirudi nyumbani jinsi ambavyo ninawakea wale watoto, sikuwa tu nawakea kwa sababu ni watoto wangu, lakini nilikuwa nawaza kwamba hawa ni watoto wa Mungu, siku moja mimi nitaenda kudaiwa. Kwa hiyo nakumbuka hata wakati mwingine nilikuwa hata nikiwa nafua nguo, nilikuwa nikifua nguo ya mtoto sioni kama nguo ya mtoto, nawaza kwamba huyu ni mtoto wa design fulani, lazima niwe makini kwenye kufua nguo yake. Kwa hiyo nilikuwa ni wakati mwingine nafua nguo kwa ustadi mkubwa sana, nguo zake nazozifua. Kwa hiyo namshukuru Mungu alinipa hiyo neema, akanipa hiyo hofu ya kujifunza mambo ya watoto, nikaendelea kujifunza zaidi. Wakati huo sasa tukawa na mume wangu tunatiana moyo, yale masomo ya chuo tunakuja kusoma wote. Hakufanya tu mtihani, lakini kusoma tulikuwa tunajifunza wote. Na mimi chuo nilienda sio kwa sababu nataka kufanya mtihani nifaulu, hapana. Nilikuwa nataka kujifunza saikolojia ya watoto. Nakumbuka hata kwenye interview yangu niliwaambia hivi, nikasema mimi nataka kumjua mtoto. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa. Kwa hiyo tukawa tunajifunza na mume wangu wote wawili, tunasoma, tunatiana moyo. Tukaanza sasa, baada ya hapo tukaanza kuangalia na sehemu nyingine, curriculum za nje, mambo ya malezi. Tukawa sasa tunaangalia sehemu tofauti tofauti, curriculum za shule, curriculum za dini. Hasa tukajikuta tunajua curriculum nyingi za dini tofauti tofauti za watu waliookoka wa Tanzania na wa nje. Tukawa sasa hata tuna wakati mwingine tuna marafiki ambao wako nje, tunajifunza mambo ya watoto. Kwa na mpaka sasa namshukuru Mungu, kuna machimbo ambayo ya vitabu, namna ya kupata sijui curriculum za watoto ninajua kwa sababu mwenzangu alikuwa ananisupport, alikuwa anaenda anatafuta, akiona kitabu chochote mahali popote kinachohusu watoto lazima atakibeba, ataniletea nyumbani. Kwa hiyo nimekuwa mtu ambaye anasoma soma vitu vingi sana vya watoto. Na baada ya hapo namshukuru Mungu. Nakumbuka katika shauku kubwa ambayo nimewahi kuiwaza ni kwamba mimi niwe mwalimu wa watoto wangu. Kwa hiyo ile ombi Mungu amelijibu, ambao kwa namna ambayo sikuwahi kutegemea. Kuna kipindi ambacho ilibidi watoto wetu wasome shule ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nikawa ndo mwalimu. Na nikawa namtia moyo mume wangu, nikasema mimi nitawafundisha watoto, na nikawa nina furaha. Kwa sasa nikaandaa mazingira yangu ya nyumbani kama shuleni kabisa, nikajiandaa vizuri na nikawa nafanya kwa bidii. Tukafuata prosesi zote za, kwa sababu walikuwa wanasoma mtaala wa nje. Kwa hiyo walikuwa ni rahisi sisi kutupokea na kutukubali kwa sababu tulifanya interview kama wazazi wakatukubalia. Kwa hiyo nikawa nafundisha watoto wangu wawili, wa kike na wa kiume, baada ya kuwa wameshasoma huku shule ya awali. Kwa hiyo kuanzia kujuu primary ni mimi nikaanza nao, hasa yule wa pili akaanza primary kwangu. Kwa hiyo nikaanza safari ya maisha ya malezi sasa mwenyewe mwalimu. Wakati huo niko mwalimu, lakini wakati huo ni mama pia. Nikaanza kuwafundisha watoto wangu. Nilikuwa nafanya kama niko shuleni, kama nimeajiriwa. Nilikuwa nina bidii. Tulikuwa tuna program pale za vipindi vya dini asubuhi mapema kabisa. Ratiba zote za shule, kama kuna break tunafanya, kama kuna wakati wa bustani tulitengeneza bustani, tulifuga kuku. Hivi vitu vyote tulikuwa tunavifanya, nilikuwa navifanya pamoja na watoto. Kwa hiyo nikajikuta nalea watoto wangu kwenye mazingira hayo, wakaendelea kusoma shule ya nyumbani, wakaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Walipofika darasa la tano, ndo sasa kipindi hicho baba yao akaweza kuondoka. Lakini wakati tuko kwenye ile homeschooling ambayo tulikuwa tunaifanya, mimi nasema kwamba Mungu alikusudia. Na ndipo ambacho nakuja kugundua kwamba malezi ya wazazi ni muhimu sana. Baba na mama wakishirikiana kwenye malezi, watoto wanakuwa salama. Nilikuwa naona namna ambavyo watoto wanakuwa watofauti, kuna vitu wanavipata kama baba akishirikiana na mama katika malezi. Wakati mwingine unakuta inaonekana kama mama ndo mhusika mkuu wa kulea, lakini baba ana nafasi kubwa sana katika kulea, hata asipokuwa muda wote, lakini kuna wakati tu akipata nafasi ndogo ya kukaa na watoto na kuwafundisha namna fulani, kusimamia tu hata namna mama anavyofanya, na watoto wakaona kwamba baba yuko pamoja na mama katika ya malezi, huyo mtoto anakuwa sio wa kawaida. Mume wangu amekuwa akinisapoti sana, hata akisafiri alikuwa anapiga simu, mnafanya ibada kwa kupitia simu, kama ni Zoom au tu online tu mnaongea. Ehe, labda wakati mwingine mimi nilikuwa nampangia vipindi, nilikuwa nasema baba, kwa sababu wewe unasafiri sana na hao watoto unawafundisha watu wengi wanabadilika, na mimi nashuhudia wewe ni mwalimu mzuri, lakini haya manufaa lazima na watoto wako wayapate. Kwa mbinu niliyokuwa naitumia hekima, ninamshirikisha, namtia moyo, namwambia nitakupa kipindi cha watoto, utakuwa unatufundisha neno la Mungu, tunatamani kujifunza kutoka kwako. Kwa hiyo ataandaa somo labda la mwezi mzima, hata akisafiri atapiga simu, he, tuliishia wapi fulani, soma kitabu fulani, tunashiriki kwa pamoja ibada, tunajifunza. Akirudi, yani ni kama vile alikuwepo. Kama kuna assignment ataziacha, watoto watazifanya. Walikuwa wanafundishwa kuhubiri, kushika maandiko. Tulikuwa tunawafundisha watoto kila mwezi kuna andiko lao la kusoma ambalo wanalishika. Wanajifunza kazi za mikono. Nilikuwa nawafundisha watoto kazi ya mikono. Mtoto wa kwangu wa miaka 5 ameshajua kupika mandazi, anajua vitu vingi, anajua kutandika kitanda, anajua kuarrange kila kitu. Hiyo imenisaidia sana hata kwa sasa. Kwa sasa hivi pia kwa sababu babao hayupo. Yani tunakaa, yani hata kasipo kuwepo dada, watoto wanaweza kufanya zile kazi, hata kama wakati mwingine najisikia vibaya, wanaweza kupika, wanaweza kusafisha nyumba, wanaweza kujitegemea. Imekuwa faida kubwa sana kama Kama tungekuwa tumewalea kwa kuwadekeza au labda kwa kuto kuwafundisha kazi, kwa sasa hivi mimi niko mwenyewe, ingekuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimejifunza katika hicho kipindi cha malezi cha kufanya shule ya nyumbani, kwa sababu nimekuwa moja kwa moja kwenye field ya watoto, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, wakati huo mama, wakati huo mwalimu, wakati huo mama, wakati mwingine unaitwa mama, wakati mwingine unaitwa madam. Wakati huo huo, hicho kipindi kimekuwa cha ajabu. Tumeweka bondi kubwa sana na watoto. Watoto wamekuwa wa marafiki zangu. Watoto wamekuwa yani tuko sehemu ambayo yani tunajisikia furaha na amani kama mzazi na watoto. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana utakapokuwa unafuatilia hivi vipindi na kuhakikishia, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na anajua kuna watu Mungu amewakusudia. Usiache kufuatilia hivi vipindi, ni muhimu sana. Tutajifunza vitu vingi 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 sana ambavyo Mungu anatamani ujifunze. Na shauri pia hata vijana ambao wanaweza kusema kwamba mimi sina bado familia, sina watoto, nijifunze mambo ya watoto ya kazi gani? Sasa wewe ndio mhusika mkubwa. Wewe unatakiwa kujifunza mapema, hata kama huna mwenzi. Ndio wakati ambao utajua na kufahamu, utamwomba Mungu, utakuwa na utulivu mkubwa kujua kwamba unataka kuwa mwenzi wa namna, unataka kupata mwenzi wa namna gani ambao mtajenga familia ambao inamcha Mungu, mtapata watoto hodari. Kama unataka kupata watoto hodari, ninakuomba kwa jina la Yesu, tafuta maarifa, tafuta hekima ya kiroho na ya kimwili. Hivyo vitu vyote vinahusika. Mambo ya kiroho uyatafute na mambo ya kimwili pia ni muhimu. Sasa katika hichi kipindi chetu ambacho kitakuwa katika hii channel ya NYTV, hivi vitu vyote vile tutajifunza. Ni muhimu sana katika makuzi ya mtoto. Malezi ya kwenye tutajua mtoto katika kimwili, lakini pia tutapata maarifa ya kiroho. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa unasikiliza. Ninakukaribisha, usichoke. Jumanne usisahau. Mungu akubariki.